Mbalimbali kutoka mrengo wa Azimio pia walifika hapa kuonyesha umoja wao na Maina Njenga.
Namna gani?
Ah, kidogo tu sasa. Shuka chini nikupee the rules of engagement.
Mmoja baada ya mwingine, na Martha Karua alipofika kwa kuchelewa, alizuiliwa kuingia japo kwa muda mfupi tu, jambo lililomghadhabisha kiongozi huyo na kulazimika kushuka kwa gari lake. Aliporuhusiwa kuingia, wafuasi wake Maina Njenga waliimba nyimbo za kitamaduni za kishujaa. Huku Njenga akiwa ndani ya makao makuu ya idara ya upelelezi na jinai kwa takriban masaa 4, mambo yalikuwa yameanza kuchemka nje ya lango kuu. Wafuasi wa Maina Njenga walianza kuzua vurugu wakitaka kumwona Njenga aliyekuwa ndani ya afisi za DCI. Maafisa wa usalama wakalazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya watu waliokuwa wanaelekea kwenye lango kuu. Hali ikageuka mguu ni ponye. Na baada ya masaa machache utulivu ulirejeshwa nje ya lango kuu la DCI, Maina Njenga akitolewa katika afisi hizo chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama. Na kwa mwendo wa kasi pasi na wanahabari kumwona. Wakili wake Njenga, Ndegwa Njiru, alipotoka kwenye afisi za DCI kwa mwendo huo huo wa kasi, alielezea wanahabari kwa kifupi tu kwamba hakujua alikopelekwa Njenga.
Wamempeleka, tumeenda kumtafuta.
Na hapo ndani mlikuwa mnaambia nini hapo ndani?
Hakuna kitu tumeenda tumefanya huko. Tumekaa huko chini peke yake, hawajatuongelesha.
Jeremiah Kioni kwa upande wake akisikitishwa na jinsi serikali ilikuwa inamwandama Maina Njenga.
Huku maafisa wa upelelezi na jinai DCI wakiendelea kufanya uchunguzi wao, Maina Njenga atasalia kujua hatima yake tarehe 20 mwezi Juni. Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.